Sina cheo chochote ninachoweza kusema lolote. Maarifa alionipa Mungu na jitihada zangu ni kuona tunawezaje kutumia mali asili yetu kumfanya huyu mtu huenda kwa bahati mbaya amepata maambukizi. Anawezaje kutoka hapo? Na usimlaumu tu. Kasoma, ana degree na ana kofia kaweka kwenye ukuta, lakini hana kazi. Na hata akipata hiyo kazi, anachokipata kutokana na kazi hiyo haiendani na haiwezi kukidhi haja yake. Wakati mwingine anapoteza mwelekeo. Ni sawa na mtu aliyokuwa kwenye pipa la grease, kila anaposhika na tereza. Anapompata mtu hawezi kutathmini au kujua afya na historia ya mtu yule. Anachotaka ni kuwa na mahusiano naye ili aweze kutatua shida zake, kwa sababu amemsomesha mtoto, lakini mtoto hana kazi. Hawezi kudhibiti hisia zake kwa sababu ya mazingira. Hakuna kitu kibaya kama njaa ya kichwa. Kuna njaa ya tumbo na kuna njaa ya kichwa. Njaa ya kichwa ni mbaya zaidi. Nimalize kwa kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha na kutulinda mpaka hapa tulipo. Naamini tutaendelea kumuomba na ataendelea kutuwezesha, kwa sababu Mungu husikia yale yanayoambiwa au anaoombwa na watu ambao yeye amewaumba, kwa mujibu wa mtazamo wangu na imani yangu. Ushauri wangu, tufanye tunachojua na tujue tunachofanya. Inawezekana tulikosea, inawezekana hatukuwa makini, lakini lazima tuwe na nidhamu ya kutosha kwenye kila sekta. Tukiwa na nidhamu ya kutosha, tutafikia katika lengo zuri katika safari ya maisha yetu. Tuzungumze na T.R.Msigwa, ndio lugha tunaendelea nayo kupitia 0752819047, 0713646691. Ombi langu kwa Waafrika wenzangu, tubadilishe mtazamo. Afrika isiwe dampo la bidhaa za watoto wa wenzetu. Tupanue wigo wa fikra katika kipindi hichi cha mwaka huu kwa hesabu hiyo, ili tuweze kufikia katika lengo. Leo ukitizama watoto wa wenzetu kila kukicha wanaonesha faida ya mawazo yao yanavyorahisisha maisha ya ndugu zao. Lakini bahati mbaya, wasomi wengi wa bara la Afrika ni kukandamizana, kupigana vita na kuwafanya watu wawe domo kiasi. Kwa mimi kama T.R.Msigwa narudia kwa uwazi kabisa bila hofu yoyote, nitamheshimu mtu kwa kile alichokifanya na umri wake, lakini sio profesa wake, sio PhD yake na chochote chake. Nitaongea naye kwa kiwango kile alichokuwa na uwezo wa kufikiri. Sidharau taaluma zao, sizikubali taaluma zao, kwa sababu hazijawavusha walio wengi kutoka kwenye dimbwi la umaskini wa hali ya juu. Mungu ibariki Afrika. T.R. Msigwa.